Wangu nakutamani, hata kama mambo Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza. Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, kutamani, hata kama mambo ni magumu, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Yeah. Ndani yangu nikiwa nawe, oh, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Yeah. Ndani yangu yeah. Oh, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Yeah. Yangu nikiwa nawe, nikiwa nawe Bwana wangu, ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Yeah, ndani yangu yeah. Oh, nikiwa nawe Mungu wangu, ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Yeah. Oh. Oh, nikiwa nawe Mungu wangu, ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa. Yeah. Oh. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Yeah. Ni wewe, oh, ni wewe mwanzo na mwisho, Umejawa na rehema, hey, na neema tele. Hey, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, sio wewe, kuwa wapi mimi? Kama sio wewe, sio nguvu zako, kama sio, sio wewe, oh, sema kama sio wewe, sio wewe, umejawa, umejawa na rehema, oh, umejawa Bwana, umejawa Bwana. Kama sio nguvu zako Bwana, ningekuwa wapi mimi? Ah. Kama sio huruma zako, ningekuwa wapi mimi? Ah. Kama sio damu yako Bwana, ningekuwa wapi mimi? Ah. Kama sio nguvu zako Bwana, ningekuwa wapi mimi? Hey! Umejawa na rehema, hey! Na rehema tele, hey! Umejawa na rehema na neema. Oh, kama sio wewe, kama sio wewe, sio wewe, kama sio wewe, sio wewe, kama sio nguvu zako, sio wewe, umejawa na rehema na rehema, umejawa na rehema, umejawa na rehema na rehema tele. Ambia tu Bwana asante kwa nguvu zake Bwana. Kama sio nguvu ya Mwenyezi Mungu tungelikuwa wapi siku ya leo Bwana? Umejaa rehema na neema Bwana. Oh, asante Bwana kwa ukuu wako Bwana. Asante kwa kibali chako Bwana. Oh, kama sio nguvu zako ningelikuwa wapi siku ya leo Bwana? Kama sio damu yako kumwagika msalabani ningelikuwa wapi siku ya leo Bwana? Asante kwa nguvu zako Bwana. Asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali. Asante kwa kutubeba Bwana. Wewe ni Mungu ambaye hushindwi, haufananishi Bwana. Asante kwa nguvu zako Bwana. Ukatawale maana haya Bwana. Pokea sifa na utukufu ni Mungu Bwana. Asante Bwana, Mungu ambaye unaweza Bwana. Amen. Take over.
Let us appreciate the Lord for the wonderful worship. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Ningependa kukaribisha Father Philip Olubandwa atufungulie na kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wapendwa, hamjambo tena. Wacha na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu uishiye mbinguni, ni asante kwa siku na wakati huu Bwana. Nikuja hapa kwa jina lako Jehova, nikuja hapa Bwana kuinua jina lako Bwana. Asante kwa wapendwa hawa wamepata nafasi kuingia hapa siku ya leo. Baba, nikiomba kwamba ukafanye jinsi na upendavyo. Napotoka hapa Baba, kurudi nyumbani, waone mabadiliko. Asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa matendo yako, asante Jehova kwa kila jambo utatenda Bwana. Wewe ndio Mungu mwaminifu katika maishani mwetu, wewe ndio mwanzo tena mwisho katika maishani mwetu. Napoanza ibada Baba, twakuhitaji. Tunaanza ibada Jehova, twakuhitaji kwa kila hatua. Mungu wetu, twakuhitaji, ukaenende pamoja nasi, ukatuongoze, uliye mwaminifu, ukatuinue Bwana, na ndiye Mungu natukuka hapa siku ya leo. Asante kwa wote wameingia siku ya leo Bwana, kiomba Jehova ukawatie nguvu, kiomba Jehova ukawainue, kiomba Jehova ukawabariki, kiomba Jehova ukawakumbuke, maana ndiye Mungu nakuja hapa kuna jina lako. Asante Baba kwa wema wako, asante kwa mapenzi yako Bwana. Waliopungukiwa Jehova Baba kawajali tena. Mungu, wale wagonjwa miongoni mwetu Bwana, Mungu ponye kutoka kwako Bwana, ukawaponye Mungu, ukawainue Bwana. Wala hawana kitu Baba, ukawajaze Bwana na vitu mfukoni mwa Bwana. Asante Bwana kwa wakati huu, asante Bwana kwa wema wako. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe Bwana. Ni kwa Yesu naomba nikiamini, amen. Na mubarikiwe.
Bwana asifiwe. Amen. Watu ni kama hawana furaha kuwa kwenye nyumba ya Bwana. Haya, salimia mwenzako, pe mwenzako high five. High five. Yes. Mwambie karibu katika ibada ya pili. Sijakuona bado. Ehe, mwambie karibu katika ibada ya pili. Nataka tumpigie Bwana shangwe na vigelegele wakati kikundi cha praise kinapoanza. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani? Pigie Yesu makofi kidogo.
Haleluya, haleluya. Shangilia Bwana Yesu asubuhi ya leo, shangilia, shangilia. Haleluya. Songea, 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 baraka zakungojea. Songea, songea,
songea, songea, baraka zakungojea.
Songea, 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 baraka zakungojea.
Songea, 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 baraka zakungojea.
songea, Baba, Songea kijana, songea we mama, songea, songea, baraka zakungojea.
Songea,
songea, songea,
songea, songea, songea, baraka zakungojea.
Shangwe vigelegele kwa Yesu. Songea, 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 baraka zakungojea.
Songea, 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 baraka zakungojea.
songea, Baba, Songea, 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 baraka zakungojea leo. Songea, songea, Baba, Oh, songea ndugu yangu, songea baba yangu, songea, songea, baraka zakungojea.
songea, songea, baraka zakungojea.
Songea, Baba, Baba,
songea, songea, baraka zakungojea.
Songea, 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 baraka zakungojea. Baba, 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 wapi shangwe vigelegele kwa Yesu? Oh. Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi, siwezi muacha leo.
Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Baba, Baba, Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi leo, Amenitendea mambo makubwa, siwezi muacha mimi ye.
Yesu ni rafiki, sitamuacha.
Baba, Baba,
Amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Kwa yale umenitendea siwezi kuacha, umenitendea mambo mengi, siwezi muacha mimi ye.
Yesu ni rafiki,
Baba, Baba,
amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Shangwe vigelegele kwa Yesu. Yesu ni rafiki, sitamuacha. Amenitendea mambo mengi mimi, siwezi muacha mimi.
Yesu ni rafiki,
Baba, Baba,
amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Oh, kwa makubwa na madogo siwezi kuacha, umenitendea mambo mengi, siwezi kuacha mimi Baba.
Yesu ni rafiki,
Baba,
amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Baba, Oh, Yesu ni rafiki, siwezi kuacha, umenitendea mambo mengi, siwezi kuacha leo Baba.
Yesu ni rafiki, sitamuacha.
Baba,
Amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Baba, Oh, kwa yale umenitendea siwezi kuacha, umenitendea mambo mengi, mimi sikuachi mimi Baba.
Yesu ni rafiki,
Baba, Baba,
amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Baba, pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Ameniinua, amenibariki, amenitakasa. Yeye Bwana, pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Baba, pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Ametuangusha, ametulinda leo, ametubariki. Ewe Bwana, pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. O Baba, ametulinda leo, ametubariki, ametuangusha, ametubariki. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. E Baba, pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha. Baba, wapi shangwe na vigelegele? Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote.
Atakushindia Baba, atakushindia. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, atakushindia yote, mwambie, atakushindia mengi, mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote, atakushindia. Mweleze shida zako, mwambie yeo, anaweza yote, atakushindia. Mwambie yeo, mwambie leo Baba Yesu atakushindia, atakushindia. Wapi shangwe vigelegele kwa Yesu? Oh, eh, Baba Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amina, amina.
Yesu ndiye Bwana.
Baba,
Haleluya, Yesu ndiye Bwana.
Baba, Yesu ndiye Bwana.
Amina.
Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Tunamwimbia amina.
Yesu ndiye Bwana.
Baba,
Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amina, amina.
Oh, Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Tunamwimbia amina.
Yesu ndiye Bwana.
Baba,
Haleluya, Yesu ndiye
Bwana. Baba ametuamsha leo siku zote, yeye ndiye Bwana. Yesu ndiye Bwana. Tunamwimbia amina.
Yesu ndiye Bwana.
Baba,
Haleluya, Yesu ndiye Bwana.
Baba, yeye anatupenda siku zote, ndiye Bwana, ndiye Bwana wa mabwana. Tunamwimbia amina.
Yesu ndiye Bwana.
Baba, ndiye Bwana.
Haleluya, Yesu
Baba, oh, Yesu ndiye Bwana. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Tunamwimbia amina.
Yesu ndiye Bwana.
Baba,
Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amina,
yeye anatupenda. Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Tunamwimbia amina.
Yesu ndiye Bwana.
Baba,
Haleluya, Yesu ndiye Bwana. Amina,
1, 2, 3, say Jesus. Shangilia Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wamama wa green wanataka kitu kidogo. Mnataka kitu kidogo ya dakika moja tu. Mtacheza vizuri ama tuifanye baada ya ibada kwa crusade? Tutune kidogo. Nipeko Kiluhya tu kidogo, keyboard, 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 keyboard. Haya, pigia Yesu makofi kidogo. Nyinyi hamtaki. Nyinyi ni kama hamtaki kitu, tuachie hapo. Haya, wapi makofi kwa Yesu kidogo? Haya, tingika kwa Yesu sasa. Sijasikia shangwe kwa Yesu. Cheza kwa Yesu.
Vizuri ndio tunacheza Yesu jamani. Mwikulu bemanga haleluya. Haleluya. Mwikulu bemanga Yesu shangwe na vigelegele. Yesu yenyangamo. One, two, three, we say. Hallelujah. Nani amesema unakaa? Bado kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama uko na bulletin, fanya hivi kidogo. Nice. Ningependa tupindue kurasa ya mwisho ninapomwalika hey, Mama PS hayuko. Eh? Hayuko. Mwalimu Paul na Miss Alovi. Uko sawa nayo? Bishop, tafadhali. Haya, wapi makofi ya Bishop anapoingia?
Mwamba wa miaka nafichwa kwako. Nilipolemewa katika vitani, nashika neema na tumaini, katika jaribu nasimama kwako. Mwamba wa miaka nafichwa kwako. Imba.
Najificha, najificha,
mwamba wa miaka nafichwa kwako. Imba.
Najificha, najificha, mwamba wa miaka nafichwa kwako. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Sasa si tutoe tu sadaka twende. Tufungie hapo kama mmeshabarikiwa. Bado kitu kidogo? Sawa sawa. Ningependa kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo. Ni mwalimu wa kuhitimu, mwanamume mwenye nyumba yake, ana mke na mtoto, ni kijana, anahudumu katika idara ya vijana kama kiongozi kule. Na ni mwenye ushuhuda na ni mzaliwa wa huku, amekuwa huku. Sawa sawa. Sijui tutamkaribisha kwa njia gani. Kuna kitu inaitwa, hii kitu kwa Kizungu sijui inaitwa aje? Snap. Yes. Mara tatu then we clap, sawa? Atakuwa amefika. 1 2 3 then sawa. Okay. 1 2 3 we go.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo, maana ameweza kuifanya kuonekana jinsi ilivyo. Ukiunganika pamoja nami utasema kwamba si kwa nguvu zetu wala maarifa wala tulivyo navyo, bali imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru vile vile pia kanisa na uongozi wake wakaona ni vyema leo tuje tushiriki neno hili kwa pamoja, ambalo linadumu milele. Na mara nyingi huwa nahisi uoga wakati mwingine, na ambapo ni kitu ambacho naomba Mungu anisaidie, kwa sababu napata nimesimama mbele ya wazazi wangu, mbele ya walimu wangu, mbele ya rafiki zangu, nashindwa nitawaeleza nini jinsi mlivyoelezwa, kwa sababu mahali ambapo umekuwa inahitaji neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nguvu za Mungu ninashukuru. Wacha tuone jinsi vile Roho wa Mungu atatuelekeza. Na kabla niendelee, ningependa sote Kuna wimbo mmoja ambao ndugu yangu amekuwa akiimba asubuhi, umekuwa wa furaha sana, ukawa unaniguza. Inasema yeye ni mwaminifu, kazi aliyoianzisha ndani mwetu sisi sote lazima ataikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Sitafa moyo, ninajua yewe uliniita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Thank you. Introduction yangu inanielekeza kwa kutokujielewa vizuri, maana wakati mwingine ukipenda hata uniite ndugu Eric ni sawa. Kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu juu ya maisha yangu. Wakati mwingine mtu anaponiita mwalimu huwa nashtuka kidogo. Kisa na maana huwa sijajua nilijipataje katika ualimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa uaminifu wa Mwenyezi Mungu, maana nilipokuwa nikiangalia nyuma nasema, Baba, sijui utakata shamba niende shule. Napata shamba yenyewe akikata, basi itabidi aishi wapi? Kwa hewa. Baba, utatoa sehemu ya mshahara wako niende shule. Unapata wazazi wote wameretire, pesa hakuna, wanakuangalia hivi. Baba ama mzazi wangu, utaenda kibarua ili nisome. Unaangalia pia wamedhoofika, hawana nguvu. Ni kwa neema tu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka inafika mahali unaanza kuchunguza, unasema, unaangalia huku ni kugumu, unaangalia huku ni kugumu. Mpaka wakati mwingine unaona shetani analeta vitisho, anasema ya kwamba sasa we utakaa huku, maana unasema natamani nipate hata fare kurudi nyumbani kwa masomo, lakini unapata hata hiyo fare ukipiga simu nyumbani unapata hakuna, haitakufikisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kula miwa tu sasa, kula miwa for almost sometimes, ukingoja masomo, ukingoja ufaulu, ukijaribu kuangalia taa, je, nitafaulu kuwa mwalimu ama hapana? Je, ninabahatisha ama niko sawa? Unapata hizo vitu zinachanganya yote pamoja. Nina heri kwa sababu mshuhuda wangu pia ambaye ni baba yangu yuko kwa mkono tu, labda akisalimia nitasema asante. Amen. Pigia Bwana makofi.
Ninafurahia maana huyo ni baba ambaye alinilea kiroho. Na kuna jambo alinifunza ya kwamba, mtoto wangu, mimi ni baba yako, nilikuleta, lakini utakuwa na walezi wengi watakao kulea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na zaidi ya yote, Baba ambaye ni Mungu wetu mkuu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Lengo letu la siku ya leo, ninashukuru kwa sababu ni juma ya vijana. Tumekuwa tukitembea kwa miji mbalimbali, kwa boma mbalimbali, tumekaribishwa. Mama wa viongozi wa cell group wamekuwa wakitutembeza kama vijana. Ni wamama, lakini miguu yao ilikuwa inatiwa nguvu. Tunaingia nyumba baada ya nyingine kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila lango tulikaribishwa. Cha kushangaza, mwisho mwisho inapofika sasa mahali tunataka twende mahali pa crusade, tunaingia mahali pale, tunaomba ruhusa, tunaambiwa ya kwamba mahali hapa hamtafaulu, mahali hapa hamtafaulu. Kisa na maana, akasema kwanza, hapa mahali watu ni wachawi sana. Na ni mtu mmoja. Kama ndugu Joseph yuko, labda inue mikono kama tulikuwa pamoja nikisikiza. Amen. Na tunapowapa mwaliko pia ya kuja pale crusade, kumbe si rahisi. Kumbe neno, ndio nikagundua kumbe neno huwa ukiona watu wanahubiri neno mahali, si mchezo. Na jamaa akasema ya kwamba hapa hamtaweza kwa sababu nguvu za kichawi ni nyingi. Sasa yeye anaanza na vitisho hivyo, mtu mmoja tu. Haya, na tukasema basi, sasa tumekuja kupeana suluhisho kwa hizo nguvu za uchawi. Tunakuja kutangaza neno. Akaona hapana, watu hao ni kama vichwa vyao ni vigumu. Wacha niwatishe kidogo. Hapana, mimi ni kiongozi wa mahali hapa, na ninachowaelezea ni kwamba hamtaweza kufanya hii kazi ya crusade sehemu hii, kwa sababu tumekuja mahali hapa kutafuta riziki. Praise God. Sasa ametoka kwa uchawi, ameingia kwa nini? Riziki. Na kidogo tukamuuliza, "Wewe ni nani?" "Mimi ninaitwa kwa jina nyingine Mwalimu." Nikajiuliza, ni jina la masihara tu ama ni jina la kweli? Na kweli nikagundua yeye ni nani? Mwalimu. Mpaka akasema mahali anapofunza. Bwana Yesu asifiwe. Nitabana sehemu hiyo kwa sababu ya hali yangu mimi mwenyewe. Na nikawa ninamwangalia na nanyamaza. Nikasema, "Sasa huyu tukiongeleshana naye kwa walimu, tuko kwa njia moja kweli?" Hapana. Huyu tayari alijitambulisha, mkono wake ni hii. Sasa hiyo walimu wamejificha tu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nanyamaza na kuangalia. Unajua wakati mwingine, wapendwa, kuna vita vingine havihitaji mdomo. Ati mdomo na mdomo. Nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hey, nikawa namwangalia ndugu Joseph kwa sababu nampenda ndugu yangu ambaye ni mkakamavu na ni mtu ana ile rapport na watu sio. Hey, napenda mpendwa. Tafadhali. Akasema hapana, na sitaruhusu kwa sababu sisi viongozi wa mahali hapa tunakataa. Sasa kwa akili yangu nikajiuliza, wewe ni mwalimu, kiongozi wa watu wa kazi hapa ama kiongozi wa KNUT na KUPPET ama na mambo yanayohusiana na walimu? Nikajua hapana, tunahitaji maombi. Ndugu anajaribu kuongea naomba. Kukawa na uvutano. Akasema, "Sitawaruhusu mahali hapa kwa sababu mkitaka kuingia mahali hapa, hata inatakana mwende mjiregister kule, mlipe." Akataja pesa nyingi sana. Na tayari Mungu alikuwa ametuelekeza, tumetangulia kule. Huwa wanalipa ngapi kule? Akataja pesa ile yenye hata sisi tukacheka. Sasa wakati tulicheka tukajua, tunabishana na mjinga. Ukibishana na mjinga, nawe unafanya nini? Tukatulia. Hatutawaruhusu, na hata mkipewa ruhusa huko, mkuje hapa kila mtu aanze kulipwa shilingi 10,000 10,000 kwa siku ili tufanye siku yetu. Wapendwa, mahali pale hatujakaa ati kwa mchezo na si mzaha pia.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa sasa nakualika mpendwa, kama yule mwenye karibu na dirisha na naona joto iko kidogo, unafungua ili hewa iweze kuingia, watu wasilale. Tumecheza sana, kulala nakubali. Unaweza kuwa umecheza umechoka, sasa unataka kulala, lakini jambo la muhimu lisikupite pia, tushiriki pamoja. Naomba niweze baada ya kushiriki pamoja nawe sehemu ndogo na chache ambayo tumepitia kwa juma hili na hadi tunafika mwisho. Mzungu wakati mwingine anasema, na hata si mzungu pia, Biblia, neno la Bwana linasema heri nini mwisho wa kuliko mwanzo. Kulikuwa kwema sana, tulisherehekea, tunatembea na nguvu za Mungu, tunaingia kila boma, lakini sasa mwisho, hey, resistance. Praise the Lord. Mungu ni mwaminifu. Na sisi tukaresist, lakini resistance yetu sasa, unasikianga wakati mwingine mnaitwa kwa vita. God's strategies are different. Wakati mtu anakuja na panga, wewe usibebe panga, maana vita vya upanga huishia kwa panga. Kwa safari ya Waisraeli, hawa watu wanakuja kwa panga, hawa wanakuja kwa mshale. Sisi Waisraeli tutafanya nini Mungu wetu? Sisi ulitutoa utumwani tu mikono bure, empty handed. Tutafanya namna gani? Maana hatujapewa silaha. Na tukiangalia kwa dhimu ya vijana tumeambiwa vaeni silaha. Sasa silaha gani tuko nayo? Kama ni muscle, Mr. Mbalanya akiangalia muscle yake anasema, hey, hii nikiweka ngumi nitakuwa nimejiingiza kwa kesi ya shetani, si ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. So, Mungu anasema inua mikono juu hivi. Na unajua ni silaha kuinua mikono. Not surrendering to men. Surrendering to who? God. Hey, Father Lord, here it seems like you're going to surrender. And you have called us for this mission. What shall we do? Wait and see. Adui wenyewe wataanza kudungana visu, visu na kusonga na kutengeneza uwanja na kusema, oh, we have seen your hand, God. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu tuweze kushiriki nawe katika kitabu cha Nehemia, Nehemia 4, Nehemia 4:6, Nehemia 4:6. Utasoma 6, utasoma 9. Msomaji wangu ambaye naomba ndugu Meshak utanisomea Nehemia 4:6, 9, kisha kuanzia 14 hadi 18.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma Nehemia 4:6, ambapo Biblia inasema ya kwamba basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. 9, bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. 14, nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake.
Ikawa tokea wakati huo, nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na dari, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. 18. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Bwana bariki andiko.
Amen. Mchungaji, ombea kwa neno.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante mtumishi wako amesimama kuleta neno kwa ajili ya watumishi wako. Najua kwamba litakuwa neno la baraka, neno la uzima katika mioyo zetu. Asante kwa sababu umemtendea, umemuinua, umemuinua kiroho. Tutasema asante kwa Yesu aliye mkombozi wetu.
Amen. Asante Yesu. Tupe Bwana utukufu wa makofi. Amen. Utagundua kwamba kitabu hiki cha Nehemia kinatuelezea kuhusu mtumishi huyu wa Mungu ambaye alimuita kwa ajili ya kufanya huduma yake. Na alipomuita kwa ajili ya kufanya huduma yake, kuna hali ambayo ilikuwa imebomoka bomoka. Ukuta wa Yerusalemu ambao ni mji aliokuwa ametoka ndani ulikuwa umebomoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukuta unaoarifiwa mahali hapa si tu ukuta, inaonyesha protection. Praise the Lord. Inaonyesha ulinzi, inaonyesha usalama. Nehemia kuna alipokuwa katika utumishi wa mfalme, alipata ujumbe ya kwamba ukuta umebomolewa na ni ukuta wa Yerusalemu. Kichwa cha mada yetu kama vijana na kanisa lote kwa ujumla imetokana na kitabu cha Waefeso 6:10 hadi 12, ambapo ukiangalia kwa neno la hekima la siku ni kwamba in resisting spiritual opposition we should rely on God's strength. Kwa kupinga nguvu za kinyume za kiroho ni lazima tumtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema spiritual. Jambo la kwanza ambalo inabidi ujue kama Mkristo, sisi sote tulipopokea wokovu na Ukristo ambao ulilipiwa gharama, ilibidi tuenende na hali ya Kikristo. Unapovaa mavazi ya Kikristo haimaanishi sasa uko katika comfort zone. You have declared war. Bwana Yesu asifiwe. Umeweza kuitisha vita, si vita vya kazini, si vita vya kifamilia, si vita vya mahusiano, si vita ya hali yoyote ile. Unakuwa umeitisha vita. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtumishi Nehemia alipopokea ujumbe huu kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, alichukua hatua ya kwanza, akasema ya kwamba mimi sitaenda kuanza kuujenga mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali hapa nilipo, kwanza niko chini ya amri ya utawala wa kifalme. Jambo la kwanza, sitaenda kwa utawala wa kifalme.
Nitakalolifanya, nitachukua hatua ya kwanza. Mkristo katika vita hivi, hatua ya kwanza ni kwamba enda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Enda kwa maombi. Hiyo ndiyo lugha ambayo roho inaelewa. Hiyo ndiyo lugha ambayo ukiniruhusu niseme maroho kwa wingi huelewa. Alienda kwa maombi, akamwomba Mungu, akafunga, akasema, "Ee Bwana, unielekezee uso wako, nijapoenda kuomba ruhusa kwa mfalme, nipate kibali, na nijapotoka kwa ajili ya shughuli zangu kule, nipate kibali." Akaenda mbele ya Mungu, akaomba, akafunga, kisha akachukua hatua sasa ambayo alisema, "Mimi nitaenda kwa mfalme." Alipofika kwa mfalme, bila shaka kiroho alikuwa ametangulia mbele ya mfalme. Mfalme alimpa okay na idhini ya kwenda kukamilisha kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme alipompa ruhusa ya kwenda tena kule mjini kwa ajili ya kuujenga ukuta, tunaambiwa ya kwamba hakutangulia tena kuenda tena, alirudi kwa maombi. Ndiposa mfalme akampa ruhusa ya kila kitu. Kama ni farasi nitakupa, kama ni kuelekezwa na hata pamoja na sahihi yangu ya kupita katika sehemu mbalimbali na mipaka nitakupa, kwa sababu alitangulia kunena na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipofika katika ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu, praise God, hakusema tu nitaanza, aliomba Mungu ampatie strategies kwa ajili ya ujenzi. Na alipokuwa anataka kuanza kujenga, uadui ulikuwepo. Sema uadui. Sema uadui. Kazi ya adui huwa ni kukuweka on toes. You either fail or succeed. Uendelee ama ufanye nini? Ushindwe. Wajamaa fulani wakaanzisha, wakasema, "Sasa hii, huyu ndiye amekuja, ataweza kujenga ukuta huu? Huyu venye yuko, hata ukuta yenye ataanzisha hii, hatafaulu." Opposition. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila kupata jambo lolote, mtumishi wa Mungu lazima ukuwe na ile kitu inaitwa resistance. Na ukitaka kukomaa pia strong, if you want to grow strong, lazima ukuwe through what? Nini? Upinzani, opposition, resistance, ndio ukuwe na muscles. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio nikawa nasema kwa kitu kimoja. Tulipokuwa tuko pale, unapoona tunarukaruka juu kama wa PAG, tunajua kwanza there is a resistance ama ugumu fulani tuliokuwa tumeupitia. Ndiposa tukirukaruka, haturuki kwa sababu ya kuentertain, tunarukaruka kwa sababu ya kufanya nini? Kumsifu Mungu wetu, maana ametupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Vita vilikuwa vyao, wakatengeneza dhidi yetu, lakini mwisho tunarukaruka kwa sababu ya ushindi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Silaha gani ambayo inatakana uwe nayo, mtumishi wa Mungu? Tunaona Nehemia alisema abebe upanga, abebe, wengine wakawa wanabeba silaha kwa mkono, mkuki, hata wengine wakawa na chepeo kichwani mwao. Ikikuja sasa katika kitabu cha Waefeso 6:10 hadi 12, inakueleza ni vita gani ambavyo inafaa upigane. Na unapovaa silaha hii ya upanga, ni upanga gani inatakana uwe nayo? Imejielezea vizuri kabisa kwa Waefeso. Utaniruhusu tufungue na tusome pamoja. Waefeso 6 kuanzia 12.
ambapo inasema ya kwamba 10 kwa Waefeso 10 hadi 12, ambapo inasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenyu, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu u tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Silaha zile ambazo tunaona Nehemia alikuwa amejivika wakati ule, haikuwa tu panga ile ya kawaida. Tunaambiwa sehemu hii ilikuwa ni panga ya neno la Mungu, na katika neno utaweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno utaweza kupinga nguvu zote za ibilisi. Bwana asifiwe. Unapovaa chepeo ambayo inaitwa helmet kwa lugha nyingine, mtu akiangalia kichwa chako, una wokovu ndani mwako, una wokovu ndani mwako. Praise the Lord. Ukitembea unatembea kama mwokovu. Ukionekana unaonekana we ni mwokovu. Mahusiano yako na jirani yako inaonyesha we ni mwokovu ambaye ulikombolewa. Wokovu huu natamani tuweze kusaidiana hadi mwisho. Si jambo la kubeba mtu mmoja peke yake. Ndiposa unasikia Nehemia alipokuwa akiujenga ukuta wa Yerusalemu ambao ni wokovu, aliitisha usaidizi kutoka kwa kila mmoja. Akasema wale watakaokuwa wakijenga na wajenge, wale watakaokuwa wakibeba silaha na wabebe silaha, wale watakaokuwa wakilinda na kuangalia ulinzi waweke ulinzi. Ninashukuru maana Mungu ni mwaminifu. Kila mmoja wetu mahali hapa ana sababu ya kufanya katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni waombezi, waombezi wapo. Kama ni watu wa kujitolea, wanajitolea. Kama ni watu wale ambao wanashikilia imani, jambo fulani itafanyika, wanashikilia kwa sababu ya kusudi la Mungu. Mpendwa, katika maisha unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji msaada wa Mungu. Kwa ujana wako unahitaji msaada wa Mungu. Kwa uzee wako unahitaji msaada wa Mungu. Tunapokaa, mimi ninatamani ninapoangalia wazee walionitangulia, ninajifunza kitu kwao. Mzee huyu alipokuwa wakati fulani, nilimwona akiomba, nilimwona akiita Mungu. Nami kwa utoto wangu nilimuita Mungu. Nami ninapokuja kwa ujana pia ninazidi kumuita Mungu. Mtoto wangu atakapokuwa akiniona anasema baba yangu anamuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuibie siri mpendwa, kama kuna kitu ambacho inabidi tufunuliwe kama Wakristo Ni kuelewa ishara ya vita. Vita si vya mwili, bali ni vya nini? Bali ni vya vitu gani? Vya roho. Utakubaliana na mimi, kuna sehemu tofauti tofauti hata hapa Kiminini. Ukisema tunataka kutaja ajali, nini na ring kwa kichwa yako? Ukisikia ajali imefanyika, nini na ring kwa kichwa? Ni wapi? Wapi hapo? Kwa daraja Ilario ama wapi? Matunda pale ikifanya nini? Unataka kusema ni bure? Unataka kusema gari hizo huwa hazina brakes? Huwa mambo yale yamekontroliwa spiritually. Praise God. There are things which are being controlled spiritually. Hata nilipoanza mwanzo nikisema, ninapojiangalia naona mbele penye naenda, naona ni kama giza giza. Si giza, vitu vingine vinakontroliwa vipi? Spiritually. You must be on your knees to pray. Uliza Mungu, nisaidie, nipe mwelekeo, vita hivi mimi sitaviweza. Ukiwa kijana, uwe kijana mwombezi. Ukiwa mama, uwe mama mwombezi. Ukiwa mzee, uwe mzee mwombezi. Ndipo tunaelekezwa tukiambiwa kwamba maneno haya uyaelekeze kwa watoto wako, watoto wako waeleze watoto wao, na watoto wao waeleze watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka turudi shule. Kama mimi ni mwalimu mfano, kuna visa ambavyo hufanyika tu, they are being controlled remote, ni kama remote. Usije ukasema ya kwamba now I'm safe. Sometimes relying on yourself itakuja kuonyesha kwamba Mungu anahitaji umtegemee. I am safe. Unafika mahali unaona watoto wanachoma shule, inakurupuka tu from nowhere. Hata mtoto ako boarding kila siku anakuja nyumbani, lakini anadai, anaenda kwa ofisi, mwalimu naomba tuende nyumbani. Na jioni, asubuhi ametoka wapi? Nyumbani. Jioni ataenda wapi? Nyumbani. Lakini unaona anakuja na ile force, mwalimu tunaomba tuende nyumbani. Do you think it's just something physical? Ni kitu ya kiakili? Spiritual. Praise God. Na ndio wapendwa, tunahitajika mara nyingi tuwe waombezi. Hata mimi nijapokuwa mwalimu, sitategemea tu maarifa yangu kufunza. Nitategemea maarifa ya Roho Mtakatifu anielekeze. Kwa sababu unapogundua mfano una walimu kama wale ambao tumekutana nao, wanaojua kuna uchawi lakini hakuna Mungu, na uko nao the same staff room, utakuwa na amani ama utakuwa na amani? Bwana Yesu asifiwe. Uko na mwalimu mfano ule ambaye tulikutana naye, ambaye anasema mahali hapa hamtaweza, kuna uchawi wa hali ya nguvu ya juu sana. Alafu unapata pia Mr. Mbalanya yuko naye mahali pale kwa staff room. Utakuwa na amani ama hautakuwa na amani? Inabidi uwe mwombezi. Na katika maisha ya Ukristo lazima ukomae. Na kukomaa huku kunatokana na nini? Kujifunza yale ambayo Mkristo anapaswa kufanya. Naunganika na mnenaji aliyenena last week, akasema tunahitaji tuwe Wakristo wakomavu, si kwa maneno yasiyokuwa na faida, si kwa fitina, si kwa kuchochea kama ni wanafunzi shuleni wasababishe mambo maovu, si kwa kupiganisha waumini kanisani. Tuwe watu wa kuleta amani. Kimini PAG, salimieni hewani. Kama kuna kitu wanafurahia wakati mwingine mambo yanayofanyika kanisani kwetu hapa, naweza shuhudia kwa sababu yako ambao umeketi. Wewe ni muungwana. For real, wewe ni muungwana. Na muungwana wako ndio unaoleta utukufu mahali hapa.
Uungwana wa Kikristo si uungwana wa mavazi. Yaani mavazi yako ya nje, mtu anapotazama kweli unapendeza, kwa sababu mavazi ya moyo wako iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na swali moja. Tunapozidi kusonga mbele, je, tunamhitaji huyu Mungu zaidi? Tutazidi kumtegemea huyu Mungu zaidi? Kwa njia gani? Tuvae silaha za wokovu. Watoto wetu wamjue Mungu. Wazee wetu wamkimbilie Mungu. Tunapoitisha maombi ya prayer and fasting, wacha tukutanike mahali hapa. Tunapokuwa katika ushirika, wacha tushiriki na tumwabudu huyu Mungu, maana ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Jambo langu kuu, tumekuwa katika wiki ya vijana, na kwa hii wiki ya vijana ninaomba sote tuweze kuelekeza nguvu zetu kwa njia moja ambayo ni njia ya msalaba. Njia ya msalaba ambayo ni wokovu wetu. Hatutashindwa, japo vita vijapoinuka, tutakuwa zaidi ya washindi. Japo mabaya yainuke, tutakuwa zaidi ya washindi. Tusimame kwa miguu yetu. Kama unaweza usimame, kama umechoka pia inakubalika. Ninapokaribisha praise and worship team. Waefeso 6 hiyo inasema ya kwamba 18, kwa sala zote na maombi mkisali wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Hebu simama tu kwa miguu yako. Kwetu sisi vijana, juma hili limekuwa ni juma la maombi. Na chukua nafasi hii, wakati mwingine unapoomba, kumbuka hata wale ambao wako nje. Kumbuka watoto wetu wanapoanza safari. Kumbuka wajirani zako wanapoenda shuleni. Tuombe ya kwamba wingu la kimbingu litawale shule zetu, litawale nchi yetu. Mungu hachukue hatamu, watoto wetu walindwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Mambo yetu mbele zako. Hatuwezi peke yetu, mfalme wa amani. Wewe ni Mungu tunayekutegemea, wewe ni Mungu tunayekuhitaji Baba. Wewe ni Mungu tunayekutumainia, mfalme wa amani. Tutavua mapambo yetu na mioyo yetu tuelekeze mbele zako Baba, tukikualika, tukiliita jina lako, mfalme wa wafalme, ya kuwa wewe ni Mungu unayeweza na unatosha Baba. Usije ukatuacha, mfalme wa amani. Tunavaa Baba mavazi ya imani, tunavaa vazi la imani Baba, kwa kuwa hatuwezi peke yetu, tunajitia hodari na neno lako. Ni wewe ndiye Mungu tunayemhitaji, ni wewe ndiye Mungu tunayemlilia, ni wewe ndiye Mungu tunayemwomba, ni wewe ndiye Mungu tunayemtanguliza Baba. Tunakuita siku ya leo Jehova, ukatuongoze, ukatutangulie Baba, ukawe ndani mwetu, ukakae ndani mwetu, mfalme wa amani. Hakuna Mungu kama wewe. Wastahili kuabudiwa Yesu, wastahili kuheshimiwa. Pokea sifa na ibada na mioyo yetu Baba. Peke yetu sisi hatutaweza. Tukiwa peke yetu hatutafaulu Baba. Tukiwa peke yetu hatutaweza Jehova. Siku ya leo hatutoki mahali hapa. Hatuwezi peke yetu Baba. Hatuwezi peke yetu, Mfalme wa wafalme. Ukatutangulie Shaddai. Ukatutie nguvu Jehova Nisi. Tunaleta.
Asante. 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 Amen. Asante kwa neno hilo la baraka katika maisha yetu, ya kwamba kuna nguvu ambazo zinapinga mambo yetu, lakini tukivaa silaha za Mungu na tutembee na Mungu, atatuwezeshea tuwe washindi. Hakuna mtu ambaye anafurahia mambo yako. Kuna wengine hawataki hata ufanikiwe, lakini ukiwa na Mungu atakushikilia mkono, atakupa nguvu. Mnenaji wa asubuhi akasema ya kwamba ukibeba gunia moja utembee nayo, utafika mahali utachoka, utaishiwa nguvu. Lakini ukiwa na msaidizi utasonga mbali na utafika mahali unaenda. Na msaidizi wetu ni Mungu. Mungu atubariki na atende mema. Takaribisha Madam Alovi akaombe hiyo neno.
Tuamini na tuombe. Asante Baba na Mwana na Roho Utatu, ni Mungu ishie. Tazama, ni adhuhuri njema tumepata neno lako Jehova. Tazama, tulipoanza ibada hii tulikuita Bwana, tuliita uwepo wako umekuwa pamoja nasi. Tunaomba uwe pamoja nasi Jehova, tunaomba utembee nasi Bwana. Mahali tumekosea tusamehe, tumeguza vitu vibaya tusamehe, tumetembea mwene